Biashara wengi sana wanajiuliza katika biashara ambazo wameweza kuzianzisha ni swala la kuweza kuongeza faida katika biashara ambazo wanazifanya. Na watu wengi imekuwa ni changamoto kubwa sana kuweza kujua ni namna gani wanaweza kuongeza faida katika biashara ambazo wameweza kuzianzisha. Na wengine unakuta kwamba imefika hatua mpaka kuweza kufunga biashara walizokuwa nazo kwa sababu wanasema kwamba hawaoni faida katika zile biashara ambazo wameweza kuzianzisha. Na jambo moja ambalo nimekuwa nikisisitiza sana watu wengi katika biashara ambazo wanazianzisha ni kwamba katika biashara yote ile, ili uweze kufanikiwa vizuri, ni lazima ukubali kuweza kuwa mbunifu katika biashara ambayo unaianzisha. Ni kwamba usifanye biashara kimazoea wala usifanye biashara tu kwa maslahi kwamba natafuta fedha ambayo itasaidia katika matatizo uliokuwa nayo, lakini inabidi uweze kuwa mbunifu na lazima ukubali kuweza kujifunza kusudi mwisho wa siku uweze kupata faida ambayo itafanya uweze kuendeleza biashara yako, lakini pia uweze kujiendeleza wewe mwenyewe hata katika maisha yako na maendeleo yako mengine nje na biashara ambayo unaifanya. Sasa ni mambo gani ambayo mtu anataka kuzingatia kusudi mwisho wa siku uweze kupata faida nzuri katika biashara ambayo umeweza kuianzisha? Na kitu cha kwanza kabisa ambacho unataka kuzingatia katika biashara yako ni kuweza kuhakikisha kwamba hauna matumizi makubwa zaidi ya faida ambayo unapata katika biashara yako. Watu wengi sana wamekuwa wanapata na changamoto namna hii kwamba matumizi yao katika faida ambayo wanapata katika biashara yao unakuta kwamba inakuwa ni kubwa kiasi kwamba wanakula mpaka mtaji wa biashara ambao umeweza kuianzisha. Sasa inabidi uweze kuhakikisha kwamba katika faida ambayo unapata katika biashara yako matumizi yako yanakuwa hayazidi faida uliokuwa nayo. Na kama utakuwa makini kwa kuweza kunifuatilia katika mafunzo ambayo naweka YouTube channel, katika YouTube kuna funzo ambalo unaweza kulitoa juu ya namna gani unaweza kugawa faida ambayo unapata katika biashara yako. Kwa hiyo inabidi uweze kuzingatia, uweze kujua ni namna gani utakuwa na matumizi sahihi katika faida ambayo unapata katika biashara yako. Kwa sababu watu wengi sana changamoto hii inawakuta, na watu wengi unakuta kwamba wanafikia katika kiwango cha kufunga biashara walizokuwa nazo kwa sababu matumizi yao yanakuwa ni makubwa kuliko hata faida ambayo wanapata katika biashara yao. Na mwisho wa siku unakuta kwamba wanajiuliza maswali kwamba nimekuaje biashara yangu sioni faida. Kumbe unakuta kwamba katika matumizi yake ya faida ambayo anaipata anazidisha matumizi yanakuwa ni makubwa, na mwisho wa siku anaingilia hata ule mtaji wa biashara ambayo ameweza kuianzisha. Na kitu cha pili pia ambacho unataka kuzingatia katika biashara yako ili uweze kuongeza faida, uweze kupata faida nzuri katika biashara ambayo unaifanya, ni kwamba kisha unawapa mafunzo wale watu ambao inawezekana mwajiri katika biashara yako, katika kampuni ambayo umeweza kuanzisha. Na watu wengi unakuta kwamba wanapuuzia swala hili kwamba wanadhani kwamba ili uweze kupata faida katika kampuni kuajiri tu wale watu au wafanyakazi na kuweza kuacha katika biashara zile ambazo umeweza kuanzisha. Lakini kumbe licha kwamba umeajiri watu na wakwambia kwamba wana ujuzi fulani katika kitu ambacho wameomba uweze kuajiriwa, lakini kitu cha ziada ambacho unataka ukiongeze katika shughuli yako ni kwamba lazima uwape training ili uweze kuongezea ujuzi wa kuweza kufanya kazi yako kwa usahihi zaidi. Kwa sababu unapompa mtu kazi aweze kuifanya katika biashara yako, unakuta kwamba ujuzi aliokuwa nao muda mwingine haujitoshelezi kuweza kufanya kazi ambayo italeta matokeo ambayo unahitaji katika biashara yako. Kwa hiyo lazima uweze kuwapa mafunzo ambayo yatasaidia kuweza kuongeza ujuzi kutokana na mambo yanavyobadilika kila siku katika biashara. Sasa watu wengi unakuta kwamba wamebweteka sana katika biashara kiasi kwamba watu ambao wameajiri katika zile biashara unakuta hawapi ujuzi wote ambao unakuta utawasaidia katika biashara ambayo unakuta ameweza kuanzisha. Kuna watu ambao unakuta ni wachoyo kuweza kuwafundisha wafanyakazi wao. Kuna watu ambao unakuta kwamba wanakuwa na chuki binafsi kwamba nikimfundisha huyu mtu mwisho wa siku ataacha biashara yangu kwenda kuanza biashara nyingine. Lakini unakuta kwamba mwisho wa siku ni lazima uweze kufundisha yule mtu ambaye umeweza kumwajiri, kwa sababu kitu ambacho anakifanya sio kwa manufaa yake binafsi, lakini pia ni kwa manufaa ya kwako pia, kwa sababu yule mtu hautakaa naye milele katika biashara ambayo unaweza kuanzisha. Mwisho wa siku naye anaweza akafunga kitu chochote kile, lakini mafunzo ambayo unampatia kwa sasa hivi unatakiwa kuhakikisha kwamba ni mafunzo elekezi kwa ajili ya kusaidia biashara uliyokuwa nayo iweze kupatia faida kwako, lakini pia na yeye aweze kunufaika hata baadaye anapoacha kazi ambayo unaweza kumpatia. Na jambo la tatu pia ambalo nataka kulizingatia ili mwisho wa siku iweze kupatia faida nzuri katika biashara ambayo umeweza kuianzisha, ni lazima uhakikishe kwamba unachana tabia kuweza kukopesha. Na kuna moja kati ya video ambayo niliweza kuitengeneza nikiwa katika YouTube channel yetu kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia katika biashara yako ili mwisho wa siku biashara yako iweze kusonga mbele. Na moja kati ya kitu ambacho niliweza kusisitiza sana sana kwa watu ni kwamba kuacha kukopesha katika biashara ambayo umeweza kuanzisha, katika shughuli yote ile ya kijasiriamali ambayo umeweza kuianzisha. Na watu wengi sana ukija katika upande wa vijana au kwa mtu yoyote yule ambaye unakuta ameanzisha biashara yake na anapopitia changamoto kwamba biashara yake inapokuwa haifanyi vizuri sana, anaona suluhisho ni kuweza kukopesha watu katika biashara ambayo ameweza kuianzisha. Na unakuta kwamba mtu huyu hajui kwamba unapozidi kukopesha watu katika biashara yako ndivyo unavyozidi kuua mtaji wa biashara ambayo umeweza kuianzisha. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na tunasema na boundaries, au uweze kuwa na mipaka katika biashara yako, kwamba mwisho wa siku unatakiwa kuhakikisha kwamba kukopesha katika biashara yako hawi ni tabia ambayo unaiendekeza katika biashara yako, kwa sababu mwisho wa siku utaua biashara yako ambayo unategemea kuweza kubadilisha maisha yako, utaua biashara yako ambayo unategemea kuweza kulipa ada ya watoto wako, Utaua biashara yako ambayo uko unaitegemea mwisho wa siku uweze kufanya maendeleo mengine binafsi tofauti na biashara ambayo umeweza kuianzisha. Kwa tabia ya kukopesha katika biashara yako unatakiwa ipige vita na mwisho wa siku uwekeze katika kuhakikisha kwamba biashara yako unaikuza katika viwango ambavyo vinahitajika. Jambo la nne pia ambalo unatakiwa kulizingatia kusudi biashara yako iweze kupatia faida ni kwamba unatakiwa kuhakikisha kwamba faida ambayo unaipata pia unaiwekeza katika kuongeza mtaji wa biashara yako. Na siku zote katika biashara, kitu kimoja ambacho kinakwaza watu wengi sana au kitu ambacho kinasababisha watu wengi sana washindwe kuweza kupiga hatua kubwa katika biashara zao ni kushindwa kati ya kutofautisha mtaji waliokuwa nao walioanza katika biashara yao na kutofautisha kati ya faida. Sasa watu wengi faida ambayo wanaipata wanaona kwamba haipaswi kuweza kuingia katika kuuza biashara walizokuwa nazo. Wanaona kwamba mtaji walioanza nao katika biashara basi huo huo ndio unataka kuuza biashara. Sasa kitu kama kile hakiwezi katokea kabisa. Ukitaka kuuza biashara yako lazima uhakikishe kwamba faida unaipata pia unairudisha kuweza kuiwekeza katika mtaji uliokuwa nao. Umeanza na biashara shilingi 500,000. Alafu mwisho wa siku unakuta kwamba labda unapata faida shilingi labda laki milioni 1 kwa mwaka. Tuchukulie mfano kwamba katika milioni moja ambayo unapata kama faida katika mwaka, inabidi uwe na kiwango ambacho unakitenga kiweze kurudi kuongeza mtaji wa biashara yako kusudi uweze kukua, kwa sababu biashara yako haiwezi kukua kama mtaji ni ule ule. Unategemea matokeo gani kwa staili ya namna hiyo? Kwamba mtaji wako shilingi 500,000 unapata faida shilingi milioni 1, milioni 1 unatumia katika matumizi yako binafsi, alafu mtaji unabaki shilingi 500,000 hiyo hiyo. Sasa unategemea namna gani biashara yako iweze kukua wakati unakuta kwamba hujaongeza nguvu yoyote kutokana na faida ambayo unaipata? Kwa hiyo lazima uweze kuzingatia kwamba faida ambayo unaipata ni lazima uhakikishe kwamba kuna kiwango cha pesa ambacho unakirudisha kiweze kukuza biashara yako. Na nilitoa moja ya video ambayo wiki iliyopita niliweza kuelezea ni namna gani unaweza kutenga faida ambayo unaipata ili iweze kuwa na matokeo mazuri sana. Na moja kati ya vitu ambavyo nilizingatia au niliweza kukuelimisha ni kwamba katika faida yote ambayo unaipata ni lazima uweze kutenga katika makundi manne, kwamba kuna kiwango cha pesa ambacho unataka kukitenga kwa ajili ya kujilipa wewe mwenyewe, na kuna kiwango cha pesa ambacho pia unataka kukitenga kwa ajili ya kusupport biashara, kwamba uilipe biashara yako. Sasa kile kiwango ambacho unakitenga kwa ajili ya kusupport biashara yako au kuilipa biashara yako ndicho kiwango ambacho kinatakiwa kuweza kuendeleza biashara yako, ndicho kiwango ambacho kinatakiwa kiweze kuongeza mtaji wa biashara yako. Sasa watu wengi unakuta kwamba faida ambayo wanaipata wanaitumia katika matumizi yao binafsi. Mtu anataka kununua nguo mpya, mtu anataka kununua gari kwa ajili ya kutembelea, mtu anataka kununua labda saa ya bei ya juu sana. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinakuja kwa baadaye baada ya kuweza kukuza biashara yako. Matokeo ya mwanzo ambayo unapata katika biashara yako ni matokeo ambayo unataka kuyatumia kwa ajili ya kukuza biashara yako, sio kwa ajili ya kujinufaisha wewe kwanza au kuweza kuonyesha watu wengine kwamba wewe unafanya biashara namna fulani. Hapana. Inabidi uweze kuwekeza katika biashara uliyokuwa nayo, inabidi uweze kuhakikisha kwamba biashara yako unaipeleka katika viwango ambavyo vinahitajika, ili mwisho wa siku kwamba hata kama ukichukua kiwango fulani cha pesa kwa ajili ya kufanya mambo yako binafsi, bado biashara inakuwa katika uhai ambao utakufanya uweze kunufaika nayo kwa siku za mbeleni. Kwa katika vitu hivi vinne ambavyo nimeweza kuorodheshea, na imani kwa kitu ambacho utakuwa umejifunza. Na kitu kingine cha tano na cha mwisho ambacho naweza nikatoa kama ni bonus tips kwa ajili yako ni kwamba kitu kingine ambacho utakuwa ukizingatia sana sana katika biashara ambayo umeanzisha ni hakikisha kwamba hautengenezi mahusiano na watu ambao umeajiri katika biashara yako, au hautengenezi mahusiano na wateja katika biashara yako. Na hii ni jambo ambalo unakuta watu wengi sana linawafanya kuweza kuua biashara zao, kwa sababu unakuta wanatengeneza mahusiano ambayo mwisho wa siku inakuwa ni kama jambo la kuweza kuwafilisi mtaji walioweza kuanza nao katika biashara walizokuwa nazo. Achana mambo ya kuwa na mahusiano na watu ambao umeajiri katika biashara yako, kwa sababu mwisho wa siku hapata kuwa na serious yoyote, mtu kwa serious na biashara ambayo umeweza kuweza kumpatia uwezo kusaidia kuweza kuiongoza. Achana nayo kabisa. Na kama ni mteja abaki kwa mteja, kama ni mwajiri abaki kwa mwajiri wako, kusudi mwisho wa siku aweze kufanya kile kitu ambacho umeweza kumwajiri aweze kukitenda katika biashara yako. Kwa katika vitu hivi tano ambavyo leo hii nimeweza kuorodheshea, na imani kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza, na imani kwamba kuna vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kukua biashara yako iweze kufika katika viwango ambavyo unavihitaji katika maisha yako. Ningependa uweze kusubscribe katika channel yangu ili tuzidi kujifunza kadri siku zinavyozidi kwenda. Mimi kufikia hapa kwa wakati huu, naomba nikutakia wakati mwema.